Wa shule kwa kunipa mwaliko huu. Natambua walikuwa na uwezo wa kumwalika mtu yoyote, lakini wakanipa mimi hiyo heshima. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunipa hiyo heshima ya kuja kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya 14 kwa wanafunzi hawa wanaohitimu kidato cha 6. Nashukuru sana. Lakini nipende kutoa pongezi nyingi sana kwenu wahitimu, walimu na uongozi mzima wa Dinobb kwa maandalizi mazuri. Nimeona shughuli imefana, shughuli imependeza, vijana wetu wamependeza na walimu wetu wanaonekana kabisa wana majonzi, lakini wana bashasha ndani yao kwa kufanikisha hili. Kwa hiyo nipende kutoa pongezi nyingi sana ya maandalizi mazuri, lakini pia nipende kutoa pongezi nyingi sana kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na taasisi hii ya Dinobb. Uzuri nilipofika nilipata nafasi ya kupata historia fupi ambayo pia historia hiyo nimeisikia kwenye risala ambayo nimekabidhiwa na nimeona kwenye risala kazi kubwa inafanywa na taasisi hii, na niseme huu ni uwekezaji ni mkubwa, na aliyewekeza kwenye taasisi hii ni mzaa, kwa maana ni mwanakyela mwenzetu. Jamani, anastahili pongezi nyingi sana. Wakati napewa historia ya shule, nilipewa historia ya namna gani chimbuko hili la kuanzishwa shule hii ya Dinobb lilipotokea, na nikapata taarifa kwamba walianza na kidato cha 5 na 6 kwa sababu wilaya ya Kyela kulikuwa hakuna high level ya 5 ya kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo ndugu yetu akaona ni fursa arudishe nyumbani, akaona aje awekeze kwa kuanza na kidato cha 5 na 6, na wakati na yeye anaanzisha na ndugu zetu mwingine akaanzisha Sakamboni. Kwa hiyo hawa wazao wetu walianzisha shule ili kukidhi yale mahitaji yaliyokuwepo, kuona namna gani ya kusaidia vijana wetu ili waweze kupata elimu ya juu wakiwa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi kubwa mliyofanya, lakini pia kwa namna ambavyo taasisi kadiri na tangu ilipoanza 2009 mpaka leo hii 2024 jinsi ambavyo inakuwa. Ni wazi taasisi inakuwa na malengo ya taasisi. Nimepata taarifa wanayo malengo chanya kabisa, malengo ambayo yatakwenda kutunufaisha sisi wanakyela, lakini yatakwenda kusaidia kundi kubwa la vijana wa hapa Kyela. Kwa hiyo niombe pia nipongeze kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, lakini pia mmekuwa ni shule ya mfano. Pale wakati niko ofisini nimeona kwamba shule pia inasaidia vijana wale wanaotoka katika mazingira magumu. Na pia hapa nimemsikia Mheshimiwa Diwani amesema wako vijana 5 katika shule hii ambao wanasoma bure kabisa kwa sababu ya mazingira yao wanayotokea. Hili ni jambo jema kabisa na ni jambo la baraka. Tunaweza tukaona tukasema yule anajiweza ndio maana anafanya hivyo, lakini la hasha. Hili jambo angeweza kufanya mtu yoyote mwenye shule binafsi, lakini yeye ameona ni wazi kwamba katika jamii hii wapo vijana ambao wana uwezo wa kimasomo, lakini wazazi na sehemu wanazotokea hawana uwezo kabisa. Kwa hiyo amefungua shule yake na ameruhusu vijana 5 wakaja hapa wa sehemu hii ambayo shule hii ipo. Kwa hiyo nikupongeze sana mkurugenzi, lakini na viongozi wote wa shule kwa hicho mnachokifanya. Nyie mnaweza mkaona ni jambo dogo, lakini ninaamini mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa na la baraka kabisa. Taarifa ya kuwa shule hii inashirikiana na shule nyingine, ya kwamba kipindi cha jioni wapo wanafunzi ambao wanaishi hapa lakini wanasoma shule za sehemu nyingine, ambao jioni wanakuja kujumuika kusoma hapa masomo ya jioni. Hili jambo limenifurahisha, lakini naomba nitoe pongezi kwa uongozi wa shule kufanya jambo kama hili. Na uzuri mkurugenzi ameniambia kabisa na shule yangu iko wazi kwa sababu majengo yapo.
Kwa wanafunzi wote ambao sehemu zao za masomo wanakwenda kupata masomo ni mbali, milango iko wazi kuja kujisomea hapa. Na pia nimemsikia Mheshimiwa Diwani pia anatuambia kwamba wapo wanafunzi ambao wanakuja kupata elimu yao hapa, kwa maana ya elimu ya masomo ya kujisomea jioni. Lakini nimepata pia kusikia kwamba shule inatamani kuwa na jengo la utawala, lakini pia na jengo kwa ajili ya maktaba. Haya ni maendeleo ambayo shule inatamani kupiga hatua, na sisi tunao kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada za mwenzetu Mwanakyela mwenzetu kwa kazi kubwa anayoifanya. Nitafurahi kama nitaona watu mbalimbali wanakuja kumuunga mkono mkurugenzi huyu wa Dinobb kwa kumsaidia ili ile ndoto yake ya kurudisha kwa jamii itimie, lisiwe jambo la mtu mmoja. Ninaamini wapo Wanakyela wengi sana ambao wanatamani kurudisha nyumbani. Mwenzetu ameshafungua njia, basi tunao kila sababu ya kumuunga mkono kwa kile ambacho anachokifanya, na ana maono makubwa ya maendeleo ya taasisi hii. Ananiambia ana mpango hadi wa kufungua chuo. Haya ni maendeleo makubwa sana ambayo tukijifanyia tathmini sisi kama wilaya ya Kyela tunao uhitaji wa kuwa na chuo hapa kwa ajili ya kusaidia vijana wetu wanaomaliza kidato cha sita kupata elimu ya juu hapa hapa wilayani kwetu. Kwa hiyo na sio vijana tu hapa Kyela, tukipokea pia vijana wa sehemu nyingine kuja kupata elimu yao hapa ya juu hapa wilayani Kyela ni maendeleo kwetu, kwa sababu watakapokuja kuna baadhi ya huduma ambazo watazihitaji kutoka kwetu. Kwa hiyo mwenzetu ataleta taasisi, lakini sisi pia ambao tunazunguka pembezoni mwa hiyo taasisi tutanufaika kwa namna moja au nyingine. Na katika changamoto moja kubwa mahususi ambayo imeelezwa ni uhitaji wa jengo la utawala na uhitaji wa maktaba. Vifaa vyote hivi ni muhimu kuwepo katika shule. Jengo hili ni muhimu kweli, tunahitaji kweli kuwa na maktaba ambayo wanafunzi wetu watapata vitabu vya kujisomea, lakini pia wataweza kuwa na mifumo ya kisasa kabisa ya kuweza kupata material mbalimbali kupitia mitandao na kuaccess vitabu mbalimbali kupitia mtandao. Kwa hiyo nikiwa natambua uhitaji na umuhimu wa jengo hili, naomba na ninaamini mkurugenzi wa BASAI ile 500,000 uliokuwa umechangia kutatua hiyo changamoto, si ndio? Na mimi sambamba naye nitakwenda kuchangia 500,000. Na nipende kusema tukaribishe wadau wengine, wazazi, kwa chochote kile utakachokuwa umejaliwa, ili nashukuru sana. Na DSO wetu pia amechangia shilingi 200,000. Au kuna mwingine ambaye anataka kutupiga dau hapa? Tufanye harambee haraka. Mheshimiwa Diwani, una cha kusema? Mheshimiwa Diwani 50,000, asante sana.
Mkuu wa shule 50,000.
Makofi.
Nzuri sana.